Hujambo na karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bikeruvo. Leo hii tunataka tuangazie tashbihi katika Bembea ya Maisha. Bembea ya Maisha ni tamthilia iliyoweza kuandikwa na Mothi M. Arege. Tashbihi. Tashbihi au mshabaha ni hali ya kuvilinganisha vitu viwili kwa kutumia vihusishi vilinganishi kama vile kama, mithili ya, ja. Kwa mfano, mama ni mkali kama simba. Mkali kama simba ni tashbihi pale. Na maneno yao yakawa yanampenya polepole kama maji yanayomega udongo. Hii ni tashbihi ambayo iko katika Bembea ya Maisha. Ingine, umenishtua mpaka mikono inatetemeka kama lumbwi. Haya ni maneno ya Bella, anamwambia mwajiri wake ambaye ni Neema. Kwa mfano, tumeendeshwa kama tiara, upepo unatupiga tukiwa hewani. Endeshwa kama tiara ni tashbihi. Alafu wakati mwingine maisha haya hukufanya kujisikia kama abiria kwenye gari liendalo kwa kasi. Mwenyewe ona ulivyokonda kama ng'onda, mtoto hutulii. Ngine ni mwoga kama kunguru, safi kama pampa. Sasa wampeleka kama tiara kwenye upepo. Matokeo yake ni haya, utumwa wa pombe. Hapo anarejelea Yona. Tafunwa kama chingamu, kumaanisha kusemwa sana. Kutuona kama tambara bovu, kumaanisha kuonekana vibaya, kumaanisha kwamba mtu hathaminiwi. Pia kuna haya yalikuwa kama vishindo vya mashua na sisi kama bahari, ukurasa 56. Tunaendeshwa kama tiara, ni wazi kama mchana, kumaanisha kwamba ni jambo lisilofichika. Pia mwili mzima mfano wa bua, kumaanisha kwamba ni mwepesi. Ni kama msafiri katika jangwa, kumaanisha mtu aliye na kiu. Mwanadamu sawa na tumbo, hakinai. Ngine, panyoka ponyoka kama maji kwenye viganja, kumaanisha jambo ambalo haliwezekani. Upepo ungeniyumbisha kama jani kavu, kumaanisha kwamba angekuwa hana wizani wa kutosha. Maisha yamekuwa mfano wa gurudumu kwenye gari la masafa marefu. Pia kuna ya kujisikia kama abiria kwenye gari liendalo kasi, kumaanisha kutotulia. Konda kama ng'onda, kumaanisha kwamba mtu kimo chake ama ukimwangalia muonekano ni mkonde. Haya, safi kama pamba, kumaanisha haina doa. Watoto wa siku hizi wanakuwa mithili ya mchicha, kumaanisha kwamba wanakuwa haraka sana. Alafu ana moyo kama jiwe, kumaanisha kwamba mtu ana moyo mgumu. Anayerejelewa hapa ilikuwa ni Bunju. Ni Asna namuona kwamba alikuwa bahili. Kuteleza kama sabuni ya povu jingi, kushinda kumudu hali. Kwa mfano na anayerejelewa hapa ni Yona kutokana na ulevi wake. Na haya ni maneno ya mkewe Sara akielezea maisha ya Bunju, ya Yona, samahani. Toa mifano ya tashbihi, ni kazi yako ambayo utafanya ya ziada. Nyingine, swali la pili, kamilisha methali hii. Na hata kama nzito kama A. Msununu. B. Kizimwili. C. Bafta. D. Gundi. Jibu ni lipi? Kamilisha tashbihi. Uwanja huu ni mkavu kama je na mvivu kama a. Njiwa. B. Samaki. C. Mchwa. D. Ng'ombe. Swali lingine, dash kama sahani na kawa. Pili, dash kama tui na maziwa. Ya kwanza ni fanana kama sahani na kawa. Ya pili kama tui na maziwa. Haya, huenda ikawa ni landana kama tui na maziwa ama fanana pia. Lakini kama ni kushirikiana utasema shirikiana kama mgonjwa na mkongojo. Ama kinu na mchi. Alafu kuna swali hapa, kamilisha tashbihi. Kinara alikuwa ametulia dash tuli, kama mwanakondoo, kama mfungwa, kama aliye usingizini. Ingekuwa tanakali ingekuwa ni tulia tuli, lakini tashbihi itakuwa tulia kama aliye usingizini. Swali ambalo unaweza kupata kwa mfano katika tamthilia Kazi ya Fasihi ni kama vile Neema yupo. Neema anasema maneno haya, yupo ila shughuli zake nyingi, mwenyewe hatulii, kiguu na njia kama siafu. Kiguu na njia kama siafu. Alafu unaulizwa tambua vipengele vyovyote vya kimtindo kwenye dondoo hili. Hapo utaweza kuona kwamba kiguu na njia yo kwanza ni msemo, kumaanisha ni mtu ambaye anahekaheka zake. Alafu kama siafu itakuwa ni kuonyesha jinsi alivyo na hekaheka, itakuwa ni tashbihi. Ifahamike kwamba kuna tofauti kubwa baina ya tashbihi na istiara. Istiara unatumia viunganishi kama ja, falau, mithili ya na zingine ili kuonyesha dhana ya mfanano. Ilhali katika istiari unatumia vitenzi vishirikishi vipungufu kama ni au kuwa. Kwa mfano utasema Juma ni nyundo. Baada ya kusema Juma ni mfupi kama nyundo, unalinganisha moja kwa moja. Istiari inajitokeza vipi katika Bembea ya Maisha? Kwa mfano, mbegu ipandwayo haina budi kuzaa na izaapo mazao yake huvunwa. Mtu huitakasa sahani yake akijua itamfaa tena. Hapa tunaona sahani inalinganishwa na mtoto. Alafu Sara anasema kuwa Neema ana mzigo wa familia. Mzigo umetumiwa kama istiara ya majukumu yake ya ndoa. Vile vile ukiangalia kwenye ukurasa 2, Yona anasema kuwa fimbo ya mzee hurithiwa na mtoto wa kwanza. Fimbo ni istiari ya nafasi ya mzee katika jamii, kama vile kutunza boma. Mimi mzigo ni mtu ambaye ni tatizo kwa jamii ama anayetekeleza majukumu yake yote. Pia amekuwa na kimo cha sindano, inatumiwa kuonyesha kwamba mtu ni mwembamba sana, hajanenepa. Neema ni chuma cha reli, kumaanisha kwamba Neema alikuwa na nguvu za kustahimili changamoto za maisha. Hebu kumbuka ukienda tuseme katika railway station, uangalie jinsi reli huwa. Utaona chuma kile ni kidogo lakini kina uwezo wa kustahimili mizigo mizito ambayo imebebwa na gari moshi. Pia tunaona mvua ya baraka iliwanywea Yona na Sara.
Mvua ya baraka ni stiari ya watoto ambao Yona na Sara walibarikiwa kuwapata. Alafu Dina anaeleza kuwa watoto walimtaka Yona kutafuta mtoto wa kiume watu ili utambi wa ukoo wake usizime. Utambi pale ni istiari ya kizazi cha ukoo. Alafu kuna ingine, dunia ni nyumba ya mtihani, inaonyesha kwamba dunia ni mahali ambapo pana changamoto. Alafu pia kuna alikuwa kimbao kimbao mbao mwiko wa pilau, kumaanisha kwamba ni mwembamba kama mwiko wa kupikia nini pilau. Alafu kuna safari hii ni maji ya mbizi, kumaanisha kwamba maisha si mepesi au rahisi kama yanavyoonekana. Mamangu mzazi ni mboni ya jicho kwetu, kumaanisha kwamba mama mzazi ni mwangalizi. Pia nyumbani hiki ni kizimba cha kuku, kumaanisha kwamba ni chumba kidogo na tena duni ukilinganisha na jinsi watu wengi wanatarajia kwamba mtu amesoma afaa awe sasa yuaishi kwenye makasri. Alafu maisha ni mshumaa usiokesha, kumaanisha kwamba maisha ni mafupi, hayapo daima. Sara na Bunju ni chanda na pete, kumaanisha kwamba wanalingana kwa maoni yao, yaani ni wamoja, aidha wanapendana. Mifuko inazidi kuwa king'onda, kumaanisha inaishiwa. Alafu na akili za Yona zinatajwa kuwa sumaku. Kwa sababu gani? Zinashika haraka. Pia kuna watoto walikuwa nyota ya jaha, kumaanisha kwamba walikuwa bahati kubwa sana. Ndipo hata Sara na tanabai kuwa amefaidi kutoka uzao wao. Pia mwanaume ni moto wa kifuu, kumaanisha kwamba ni mtu hatari. Badala ya kusema kuvuka kama moto wa kifuu una linganisha moja kwa moja. Sasa rudini mzalishe mbegu nzuri, hivyo ni msaidie wengine. You give back to the society. Shikeni usukani, muwe marubani wa kweli ili ndege ipae. Ndege kupaa ni sitiari ya kuchukua nafasi ya kuleta maendeleo kijijini. Ni hayo tu kwa sasa, natumai umeweza kujifunza. Hadi wakati mwingine, kwa heri.